Papa Francis leo ametoa wito wa nchi za Uarabuni kukomesha vita katika eneo hilo. Alikuwa akihutubia viongozi wa dini mbalimbali katika ziara yake katika eneo la Imarati. Hii ni ziara ya kwanza ya Papa katika rasi ya Arabia, chimbuko la dini ya Kiislamu. Ameelezea kwamba madhara ya vita yanaonekana katika mataifa ya Yemen, Syria, Iraq na Libya. Imarati inapigana nchini Yemen chini ya majeshi ya ushirika yanayoongozwa na Saudi Arabia na yanayopambana na waasi wa Kihouthi. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Papa Francis akikaribishwa katika uwanja wa ndege wa Abu Dhabi na akilakiwa na mwanamfalme Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ratiba yake ya leo imekuwa ni pamoja na kukutana na viongozi mbalimbali wa kidini, na kesho Jumanne anatazamiwa kuongoza misa ambayo watu 120,000 wanatazamiwa kuhudhuria. Kabla ya kuanza safari yake, alielezea wasiwasi wake kuhusiana na Yemen. Alisema raia nchini Yemen wamechoshwa na vita vya muda mrefu na watoto wengi wanateseka kwa njaa na hawana namna ya kufikia misaada ya chakula. Haijaeleweka wazi ikiwa Papa ana mipango ya kuzungumzia hadharani au faragani juu ya suala hili katika ziara yake nchini Yemen. Imarati inashiriki katika vita hivyo chini ya majeshi ya ushirika yanayoongozwa na Saudi Arabia. Lakini mwandishi wa BBC mjini Abu Dhabi anaelezea nia hasa ya ziara hii.
Main headline here is coexistence between religions and culture.
Kichwa cha habari hapa hasa ni kuishi pamoja watu wa dini na utamaduni tofauti.
But that mean will raise the issue who speaks for whom.
Lakini hilo litazua pia swala la ni nani anazungumza kwa niaba ya nani.
It's very clear for the Church that the Pope is speaking about is in a Muslim area, in a Muslim community, who speaks on behalf.
Ni wazi kwamba Papa anazungumza kwa niaba ya Wakatoliki, lakini kwa eneo la Waislamu, katika jamii ya Waislamu kuna Wasuni na Washia, na kwa Wasuni kuna makundi yaliyojitenga na vilevile Washia, na hilo litakuwa ni jambo la kusubiri na kuona atalishughulikia vipi.
There are Sunni and Shia Islam. In a Sunni Islam, there are factions as well as Shia. So that will be really something to watch and to see how these things will be handled, and this will the main headline of the coexistence between religions.
Imarati ina karibu Wakatoliki milioni 1, wengi wakiwa ni kutoka Ufilipino na India. Kumekuwa na mistari mirefu ya kujitafutia vibali vya kuhudhuria misa ya kesho.
Sote kutoka mataifa mbalimbali hapa Dubai, na ni nchi ya Waislamu, lakini sote tuko hapa na hili ni jambo kubwa kwamba serikali inaturuhusu kwenda na kutupa siku ya kupumzika kufanya hivyo. Kuzileta dini mbalimbali pamoja nadhani ni jambo zuri sana.
Nategemea baraka zake na kukutana naye kwa mara ya kwanza, na ndio maana tuko hapa Mashariki ya Kati.
Lakini ikiwa Vatikana itaweza kuleta ushawishi mkubwa wa kisiasa Imarati na katika nchi za Kiarabu, ni jambo la kusubiri. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo kuhusu ziara hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ziara ya Papa katika eneo la katika nchi za Imarati. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja ya Misri inataka washtakiwa wanane wanaotuhumiwa kula njama za kumuua Rais Abdel Fattah al-Sisi wahukumiwe kifo. Inasemekana waliunda kikundi cha ugaidi kilichopanga kufanya mashambulio mwaka 2014. Kesi hiyo imepelekwa kwa mufti mkuu ikiwa ni hatua ya kwanza katika utaratibu wa kisheria unaotakiwa ili kuthibitisha hukumu ya kifo. Maafisa wa usalama nchini Somalia wamesema meneja wa bandari ya Bosaso iliyopo Puntland inayosimamiwa na Dubai ameuawa kwa kupigwa risasi. Al-Shabaab imesema imefanya shambulio hilo. Meneja huyo Paul Formosa ni raia wa Malta. Gavana wa jimbo amesema mshambuliaji mmoja pia ameuawa. Wakati huo huo, kumetokea mlipuko mkubwa wa bomu la kutegwa katika gari katikati ya mji mkuu Mogadishu na kuua watu 9. Mamlaka za Marekani zimethibitisha kumkamata msanii wa miondoko ya hip hop 21 Savage kwa tuhuma za kukiuka sheria za uhamiaji. Wamesema msanii huyu ambaye ni maarufu nchini Marekani sio Mmarekani. Msemaji wa uhamiaji amesema aliwasili mwaka 2005 akitokea Uingereza akiwa bado mdogo na kuendelea kuishi Marekani hata baada ya kibali chake kumalizika muda.